Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. La azizi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Tuzungumze, idhihiri kwako idhihiri kwangu, nichukue nafasi hii kukualika katika kipindi hiki katika siku hii nyingine ya leo. Leo tukizungumza Uislamu na mazingira. Katika utulivu wa alfajiri, kabla ya jua halijachora dhahabu yake angani, dunia inasujudu kimya kwa muumba wake. Kila jani likitetemeka na kila ndege ikipiga tasbihi na kila tone la maji likishuka kwa nidhamu ya maumbile. Hii ni aya iliyo hai inayosoma utukufu wa Allah duniani. Uislamu si dini ya misikitini pekee, bali ni imani inayotembea juu ya ardhi, ikinywa kutoka mito, ikipumua kwa upepo na kuhifadhi uhai uliokabidhiwa kama amana. Mazingira ni msikiti mpana ambao miti ni minara yake, bahari ni sijida yake, na viumbe ni waumini wanaotii bila kuchoka. Kwa mikono ya mwanadamu, Allah ameacha jukumu la ukhalifa: kulinda si kuharibu, kustawisha si kufisidi. Hivyo tunapotunza udongo unaotuzaa, hewa tunaivuta na maji yanayotusafisha, tunaandika ibada kwa matendo. Ewe mwanadamu, tembea kwa upole juu ya ardhi, usikate tawi isipokuwa kwa haja, usimwage maji bila sababu, na usivunje uhai bila haki. Kwa hakika kulinda mazingira ni kulinda amana ya Allah. Kwa hakika kulinda mazingira ni kulinda alama za Mwenyezi Mungu, na kuipenda ardhi ni kuipenda amana ya Mola. Dunia ni bustani tuliyokabidhiwa, na pepo ni malipo ya wale walioilinda kwa huruma na uadilifu. Mimi ni Awadhi Rashid, na keti leo na Daktari Sheikh Abdul Razak tukitizama kwa kina Uislamu na mazingira. Karibu darasani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunazungumza kuhusu mazingira. Mazingira ni nini? Kabla ya kueleza maana ya mazingira, kwa sababu umehusisha na Uislamu, nataka kufafanua nukta muhimu sana.
Ndio.
Mara nyingine kuna baadhi wanaweza kusema kwamba dhana ya mazingira haiko katika Uislamu kwa sababu tu hili neno mazingira haliko katika aya wala haliko katika hadithi. Na hii ni katika changamoto tunazozipata mara nyingi sana tunapozungumza kuhusu hizi terminolojia mpya, istilahi mpya za kisasa, alafu kujaribu kuzungumza mtazamo wa Kiislamu kuhusu mambo hayo. Hata katika dhana ya utandawazi, kwa tukizungumza utandawazi ni nini na Uislamu unasema nini, mara nyingi kwa watu wenye uelewa mdogo wanataka tuone neno utandawazi katika aya au hadithi ndio waamini kwamba na Uislamu una maoni kuhusu utandawazi au kuhusu maendeleo au kuhusu dhana kama hiyo uliyoitaja ya mazingira na nyingine nyingi. Sasa la msingi ni kwamba shani hii ya mazingira na watu kuanza kuandika kuhusu mazingira, kusoma kuhusu mazingira ni mpya, lakini maudhui yake yale yanayozungumziwa sio mambo mapya, bali yamepewa jina maalumu na ikawa ni taaluma sasa ya kusomea baada ya binadamu kuhisi kwamba kuna umuhimu sana wa kujali mazingira. Vile vile katika mambo mengi yanayozungumzwa, ukizungumza demokrasia, mtu anataka kuzungumza aone aya au hadithi inayotamka neno demokrasia. Sasa tukubaliane kwamba hizi dhana ni mpya, lakini kinachozungumzwa sio kipya. Na maana ya mazingira, hili neno limeteuliwa na Waswahili kwa sababu lenyewe linabeba maana. Kuzingira kitu inaeleweka maana yake ni kuwa umekizunguka katika maeneo yake yote. Kwa hiyo kilichozingirwa ni kile kilichokuwa ndani, na tunatarajia kuona kwamba kuna mpaka fulani ambao umevitia vitu ndani, tunasema vimezingirwa. Katika masala ya kivita kwa mfano, unapowazingira maadui unakuwa umewazunguka katika pande zao zote kiasi kwamba hawana pa kutokea. Neno hasa kilugha lina maana hiyo, lakini kitaalamu mazingira ni kila kitu kinachomzunguka mwanadamu.
Anachokiona na asichokiona, yani kinachoonekana na ambacho hakionekani. Mpaka hapa tuko sawa sawa. Na mimi nimeongeza hiki kwa sababu ndivyo Uislamu ulivyokuwa, kwamba kuna vinavyoonekana na kuna ambavyo havionekani, kuna vilivyokuwa hai na kuna ambavyo havina uhai kwa maelezo yao.
Havionekani.
Vilivyokuwa hai na visivyokuwa hai, pigia mstari hilo. Lakini pigia mstari jambo lingine muhimu sana, akiwemo mwanadamu mwenyewe. Hilo pia lina muhimu sana katika mazungumzo kuhusu mazingira. Kwa hiyo mwanadamu amezingirwa na vitu vingi katika maisha yake, lakini amezingirwa na mwanadamu mwenzake pia. Katika vile ambavyo vinamzingira, viko ambavyo vinaonekana na viko ambavyo havionekani. Kwa lugha ya wenzetu, viko ambavyo vina uhai na viko ambavyo havina uhai. Na nasema lugha ya wenzetu kwa sababu ukija katika Qur'ani utakuta vile vinavyoitwa kwamba havina uhai, Qur'ani inaelezea kwamba vina ulimwengu wake. Yaani sisi katika Qur'ani tunafundishwa kwamba ndege, wadudu na wanyama mbalimbali kuna aina fulani ya mawasiliano baina yao. Na ndio maana kuna kisa cha mdudu chungu katika Qur'ani na vingine.
Naam.
Kwa hiyo nataka niseme vilivyokuwa hai na visivyokuwa na uhai, pana kamjadala fulani ka kuzungumza kwa mtazamo wa Kiislamu. Sasa huu ni mukhtasari wa maana ya mazingira, lakini mwanadamu afahamu kwamba kuishi kwake, yani yeye uhai wake unategemea mazingira. Yani yeye kwa lugha ya wenzetu ana exploit environment, unaweza kusema anainyonya, lakini kwa lugha nyingine anaitumia. Anatumia mazingira ili kuweza kuishi. Kwa hivyo bila mazingira yanakuzingira huwezi kuishi. Ndiyo nyumba aliyotujengea Mungu ya kuishi. Kwa hivyo ndiyo yanayomfanya mwanadamu aweze kuishi. Na yote mazingira yote yanamnufaisha mwanadamu moja kwa moja au kwa njia ya pili, yani direct au indirect. Na nikisema hili lina maana pia katika mijadala yetu huko mbeleni, kwa maana ya kwamba nyoka ana faida kwa mwanadamu, inaweza ikawa sio ya moja kwa moja, na inawezekana mwanadamu akachelewa kujua kwamba nyoka yuko kwa ajili yake kwa namna gani. Anaweza kuchelewa. Kwa mfano sasa hivi nikikuuliza tembo anakufaidisha nini wewe, unaweza ukawa huna majibu. Na ukiwa na majibu manyonge sana utasema yale mavi ya tembo bwana ni dawa. Lakini haya ni manufaa nyonge sana.
Wajifukiza.
Sasa nyoka dhahiri yake ni mdudu ambaye ni hatari kwa mwanadamu, lakini kwa mtazamo wa Qur'ani, sakhara lakum ma fil ardi jamia, vyote vilivyokuwa vimesakhirishwa vimedhalilishwa kwa ajili ya kumnufaisha mwanadamu. Yeye mwanadamu ndio anaweza kuchelewa kujua baadhi ya faida ambazo anaweza kuzipata kwa vile. Sasa nyoka mbali na kuwa ngozi sasa inatumika, sumu yake sasa katika maabara mbalimbali ni chanzo cha kutengeneza madawa mbalimbali, kwa sababu ni sumu na kemikali kali sana. Lakini je, inatosha? Nataka kudokeza tu kabla ya wakati wake. Kuna wanyama hawakunufaishi wewe, lakini wao wanaweza indirect kupitia wanyama wengine, wewe faida ikakurejea. Anaweza kuwa anachokifanya kwa wanyama wengine kinarejesha faida kwako. Na ndio tutakuja kuona dhana huko mbeleni inaitwa ecosystem, kwamba ecosystem ni mfumo wa Mungu uliokuwepo katika masala ya mazingira. Mimi nauita mfumo huu ni mfumo wa nipe nikupe.
Kutegemeana.
Ni mfumo wa kutegemeana. Kila kiumbe kinategemea kingine kuendelea kuwepo, lakini hatimaye awepo mwanadamu aendelee kuwa hai. Na sasa mimi nikizungumza sasa hivi kuhusu mwanadamu ndiyo lengo, anahudumiwa na viumbe vyote. Unaweza ukapata mashambulizi ambayo tumeshaanza kuyazoea ya kuonesha nani amethibitisha kwamba mwanadamu ni kiumbe bora kuliko vingine vyote. Tutarudi katika kipindi kilichopita kwamba tumefikia wakati sasa tunamnyanyua mnyama katika levu ya mwanadamu au tunampita kabisa mwanadamu katika kuona ile hadhi ya mnyama. Sasa kwa hiyo mjadala upo sasa hivi kwamba kwani hawa wanyama si viumbe kama sisi? Kwa nini sisi tuwe bora kuliko wao? Ndio ile tukasema dhahiratul istiklabi, kwamba kuna ulimwengu sasa hivi kama vile Uingereza na nchi nyingine na hata huku makwetu. Sasa mnyama kama mbwa na wengine wameanza kupewa heshima na kuhudumiwa kuliko binadamu. Wameanza kufunguliwa masupermarket, mahospitali makubwa makubwa, mavazi makubwa makubwa, mashindano mpaka ya mavazi ya mbwa. Sasa ulimwengu huu ambao watu wanapigania haki za mwanadamu, lakini sasa kuna wanaokwenda beyond ya hapo kumpa mnyama haki kuliko mwanadamu, na kufikia mahala kuacha usia wa kuacha mirathi yake kwa mnyama, kufikia mahala kufanya ndoa na mnyama. Na huyu anakwenda kwa mwanasheria na wanaandikisha na nchi yenye watu wenye akili timamu wanaitwa wameendelea, wote wanashiriki kulinda hiyo haki ya yule aliyeachia wasia kwamba mali yake itumike kumhudumia mbwa. Kwa hiyo ndio utaona mjadala katika hili. Nataka tufahamiane hapo kwamba unaweza ukapata mjadala namna hiyo. Lakini Qur'ani inasema sakhara lakum ma fil ardi jamia, mbwa ni najis, lakini mbwa ana faida kwa mwanadamu, sio kwa ajili ya kuinda tu na kwa ajili ya ulinzi tu. Kuna faida za ambazo si za moja kwa moja, mwanadamu anatakiwa aendelee kufanya research. Na pale tutakuja katika dhana nyingine inaitwa, utanikumbusha tu hizi species, kuwepo na diversification, anuai mbalimbali za viumbe. Na ndio maana dunia inapigana sana kuhakikisha baadhi ya species hazipotei. Na kuna spishi nyingi zimepotea kwa sababu zikipotea hatimaye mwanadamu atadhurika. Kwa sababu nyuki anachokifanya kuna uhusiano mkubwa sana. Vipepeo wanavyofanya na ndege kuna uhusiano mkubwa sana wa sisi kupata mazao na matunda. Kwa hiyo kupotea kwa species ni kuathirika kwa sekta nyingine, kisha nyingine, kisha maisha yanakuwa magumu. Kwa utangulizi tunadhani hili linatosha.
Naam. Dr. Abdulrazak, hapo ulizungumza kwamba mazingira, vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu, vile vitu ambavyo si hai na vingine ambavyo ni hai. Sasa kuna dhana tunaambia kwamba vitu vyote vinamsabahi Mwenyezi Mungu. Je, kuharibu mazingira ni kama kuzuia tasbihi ya viumbe wengine?
Kwanza tukubaliane, na ndiko ambako tulikuwa tuzungumze huko mbeleni. Ile kumsabihi Mwenyezi Mungu kuna mjadala. Sio kwamba vinamsabihi au vimsabihi, vinamsabihi kweli, lakini namna gani? Lakini ndiko kuna kuthibitisha kwamba kuna uhai tusioujua katika vile viumbe vinavyoitwa viumbe ambavyo havina uhai. Nadhani tumeelewana.
Naam.
Kwa sababu miti ina uhai wake ukoje? Wanahitaji utafiti, lakini si tunafahamu mti uliokufa. Mawasiliano baina ya mimea yapo, na ndio maana kuna mimea ambayo kuna dume na jike pia, na kuna aina ya mimea ambayo ikiwa hakuna dume au hakuna jike haiwezi kuzaa. Kuna kitu kinaitwa talqihi, yani kuunganisha, ni kama vile mwanaume na mwanamke zile mbegu zao ili kupatikana na matunda na nini. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba vyovyote vilivyomo vinamsabihi Mwenyezi Mungu, na hakuna haja ya kusoma aya za Qur'an, utasoma mpaka utachoka. Lakini kuna aya moja ndefu katika Suratul Baqara niisome. Mungu anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kisha mioyo ya Bani Israili ikawa migumu, basi ni kama jiwe au ni migumu zaidi kuliko jiwe. Hiyo ibara ishafahamika, ni kauli taarifa. Kisha Mungu anaendelea, inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anharu, katika mawe kuna ambayo hububujika maji. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma, na katika majabali na mawe kuna ambayo hupasuka yakatoka maji, sio kububujika tena, hutoka maji. Wa minha lama yahbitu min khashyati llah, na kuna yanayoporomoka kwa ajili ya kwa kutokana na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin amma, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo kuna mawe huporomoka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kusema kwamba haya mawe pia yana uhai wake na hufanya mambo kwa mujibu wa amri za Mwenyezi Mungu. Na katika maana tasbihi ni kwenda kwa mujibu wa kanuni ambazo Mungu kaweka, yasitoke nje ya taa ya Mungu. Yaani hayafanyi mambo sadfa, yanafanya kama ambavyo yalivyowekwa kwamba yaende. Sisi tumeumbwa tukaambiwa tufanye. Tofauti ya sisi na wao ni kwamba viumbe vile havina khiari ya kuasi. Sisi tuna khiari ya kuasi. Vinakwenda kama ilivyopangiliwa.
Ndio maana nikasema katika swala la tasbihi lina maelezo mengi. Miongoni mwa maana yake ni kufuata taratibu zilizowekwa bila kukiuka, hayaendi kinyume, yako ndani ya mfumo uliowekwa. Sasa ndio maana nikasema viumbe hai na visivyokuwa hai kuna maana pale. Sasa ukizungumza lugha na wataalamu wa lugha wanakuambia kwamba mwenye lugha ni mwanadamu peke yake, lakini Nabii Suleiman anasema ulimna mantiqa at-tayri, tumefundishwa namna ya matamshi ya ndege. Kwa hiyo kumbe kuna lugha ya ndege. Ndege wakitoa sauti zile wanawasiliana, wanaambizana mambo. Dudu chungu, mdudu mchungu aliwaambia wenzake, alitumia lugha aliwaambia ingieni katika makazi yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yashurun, asije akawaponda ponda Suleimani na majeshi yake ile hali hawahisi. Lakini lugha ya Suleimani na hondohondo, anasema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimekwenda huko masafa marefu nimekuta mwanamke anawatawala watu. Wa utiyat min kulli shay, amepewa kila kitu. Walaha arshun adhim, ana kiti cha enzi kikubwa, ana mamlaka kubwa, ana taito kubwa pale, ana ikulu kubwa kwa lugha nyingine. Hizi ni taarifa amezungumza, lakini acha hayo mingi, tunaona uhai na kutumwa kwa hivi viumbe. Kwa mfano, mtoto wa kwanza wa Adam au watoto wa kwanza wa Adam, Habil na Qabil. Tunafahamu katika historia Qabil alimuua ndugu yake Habil, na baada ya kumuua akajuta. Mungu akatuma, fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardh, Mungu akamtuma kurabu, Kiswahili sahihi kurabu ndio hiyo ghurabu, au tunasema kunguru. Mungu akamtuma kurabi anafukua fukua katika ardhi. Kurabi inasemekana wamepambana na mwenzake, akamuua kurabi mwenzake, akafukua katika ardhi akamzika. Vile vitendo vile ni ishara ya mwongozo wa Mungu kwa vile viumbe. Akajuta akasema, awajaztu an akuna mithla hadha alghurabi fa uwari sawata akhi, mimi nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru bwana, ameweza kusitiri mwili wa ndugu yake. Kwa hiyo akajuta. Sasa ukisoma Qur'ani utaona tukizungumza maana ya mazingira, tizama wadudu waliotajwa na wanyama waliotajwa ndani ya Qur'ani. Hata wengi kuambia wataje utataja. Mbali waliotajwa katika sura zilizoitwa kwa majina ya wanyama.
Naam.
Ya kwanza kabisa Al-Baqara, kisha kuna An-Nahli, nyuki, kuna Al-Fil ambaye tuseme ni ndovu, kuna Al-Ankabut ambaye ni buibui, kuna An-Namli ambaye ndio huyo mdudu chungu. Haya ni majina ya sura. Alafu ndani ya Qur'ani yenyewe
Umetajwa.
wametajwa al-kalbu, mbwa, punda ametajwa, ngamia ametajwa, mbuzi wametajwa, wote wametajwa. Na wametajwa hawa kwa sababu ni sehemu katika maisha ya mwanadamu na ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Wote wamehusishwa katika visa, kwa mfano kisa cha Bakara. Lakini ukitizama kwa undani ni kwamba hawa ni sehemu katika maisha ya mwanadamu. Mito imetajwa, majabali yametajwa, matunda mbalimbali yametajwa, vyakula mbalimbali vimetajwa. Sasa unataka nione neno mazingira? Haya ndiyo mazingira na ndio vitu vinavyo, yani ni mhimili wa maisha ya mwanadamu.
Naam.
Naam.
Wakati tunakuwa madrasa tunaambiwa hata tukiona miti na inapepea tuambia ni namna kumsabahi Mungu.
Naam.
Inaweza ikaingia katika haya tuliozungumza, vitu kama hivyo,
Allahu aalam, kwa sababu mimi nataka kusema kwamba hatujui namna gani vinamsabihi Mwenyezi Mungu.
lakini vina namna kulingana alivyoweka mwenyewe Maulana.
Vina namna vinamsabihi. Naam, naam. Kuna namna ya kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio aya za Qur'an. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardh. Yusabbihu lillahi, hizo aya ni nyingi sana tunazifahamu. Vinamsabihi Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, vyote vinamsabihi. Na kumsabihi Mungu maana yake ni nini? Ni kumtakasa na kumtukuza. Ndio maana ya tasbih. Ukisema subhanallah, maana yake ametakasika Mwenyezi Mungu na ametukuka na kila ambalo halimstahiki. Kwa lugha nyingine ni taa. Sasa ndio maana nikasema katika maana ya kumsabihi inayosemwa ni kule kubaki katika Nafasi ambayo vimewekwa na Mungu havitoki nje ya taa ile. Kwa lugha nyingine, system ambayo kaiweka Mwenyezi Mungu, hivi viumbe haviasi, havitoki katika mfumo, viko pale kwa ajili ya kueneza kile kinachoitwa ecosystem. Mfumo huu wa kutegemeana uendelee ili uhai uendelee kuwepo. Naam.
Dr. Abdulrazaki, kuna aya maarufu, msifanye uharibifu kwenye ardhi. Hii aya inatufundisha kuhusiana na mazingira au mambo mengine? Maana msifanye uharibifu kwenye mazingira, kwenye ardhi, wengine wanafikiri labda ni vitendo kama vile vya Sodoma na Gomora. Je, ni inatuelekeza wapi hii aya?
Ahsant. Kwanza nafurahi kwa kusoma aya hiyo kwa sababu ni katika aya ambazo zinatuongoza sana katika mazingira, na hujaikamilisha kwamba baada islahiha, baada ya kuwa ardhi ishatengenezwa. La tufsidu fil ardi baada islahiha, msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa Mungu kaitengeneza.
Naam.
Kaitengeneza kwa maana ya kwamba kila kitu kimewekwa kwa qadar. Neno qadar halifahamiki vizuri.
Ndio.
Qadar ni kipimo, miqdar ni kwa lugha fasihi ya Kiswahili kiasi. Unajua neno kiasi tunatumia kimakosa. Mimi nikienda kupima suruali, ni fundi anaweza kuniuliza kiuno, yani wewe kiuno chako ni kiasi gani? Ndio Kiswahili inatakiwa kitumike hiyo. Yani ni kiasi gani, ni kipimo gani? Kiasi changu kiatu navaa hivi. Kwa hiyo kiasi cha mtu sio kitu kichache. Kwa utakula ni kiasi tu. Hapana. Kiasi ni kipimo. Kwa mimi navaa 37, hicho ndo kiasi changu. Qadar katika maana zake ni kiasi, kipimo. Sasa ukisoma aya nyingi sana, Mungu anasema kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumepima, tumekiweka kwa kipimo, kwa kiasi. Sasa kama tumeweka kwa kiasi, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu kaweka kanuni ambazo zitafanya hii dunia iendelee kuwepo. Ardhi isiharibiwe baada ya kuwa Mungu kaitengeneza. Ameiweka, akapangilia, akaliweka jua mahala pake, akaweka sayari hii ya kwetu ya tatu ikawekwa mahali pake, tunaweza tukaishi. Kadari ya Mungu iko hivyo, kipimo chake kiko hivyo. Na kila shay'in biqadar, ina maana kwamba jua lingesogea zaidi tungekufa kwa baridi, ikisogea huku karibu zaidi tutakufa kwa joto. Na mimi nitakuongezea kwa sababu hapa sasa tunaingia katika eneo ambalo ni kama kina, japo tungelizungumza sana huko mbeleni, lakini ni vizuri tulielewe kwa umakini sasa hivi.
Ndio. Kwenye sehemu ya kwanza tuguseguse.
Neno qadar, neno balancing, kila kitu kimekuwa ndio Qur'an inasema kullun fi falakin yasbahuna, vyote viko kama vile vinaogelea angani.
Uwiano.
Qur'an inasema yani jua, sayari, vyote hivi kama vile vinaelea tu juani, lakini kila kipimo, kuna vipimo. Masafa baina ya jua na dunia ni kipimo, yakizidi yakipungua, maafa, maisha hakuna. Lakini si hivyo tu, Mungu kaweka pazia nyingi na mablangeti kadhaa ya kuhakikisha kwamba mionzi ya jua haiji direct. Ndio hiyo inaitwa tabaka la ozoni. Na uharibifu wa mazingira umechangia kutengeneza matundu katika tabaka lile, ambapo kiasi kwamba mionzi sasa inaweza ikatufesi. Na mimi nitakusomea aya za Qur'ani nyingi, unaweza ukaelewa hiyo nukta. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wasamaa rafa'aha wa wadaa almizana, mbingu ameinyanyua akaweka mizani, kipimo. Kwa hivyo kuna kipimo, kanyanyua akaweka kipimo, na neno lilotumika ni mizani. Kwa hiyo ni kipimo, lakini kinatengeneza kitu kinachoitwa balance, kwa sababu kazi ya mizani ni kubalance
Kuleta uwiano.
baina huku na huku. Kwa hivyo kuna uwiano, ndio utaona utakuja na lugha za kisasa, utazungumza orbit, utazungumza mambo ya gravity, utazungumza haya yote utayazungumza, lakini hiyo ni misamiati yako. Mungu anasema amenyanyua mbingu akaweka kipimo, mizani, akabalance. An la tatghaw fil mizan, msiharibu kipimo. Kwa lugha nyingine, msiharibu mazingira. Sababu mkiharibu kipimo, ile balance ikikosekana, maisha yatakuwa magumu.
Sawa sawa, kuelewa.
Kwa hivyo kaweka mizani hiyo, alafu kafanya kila kitu kinategemea kingine ili kiweze kuwepo. Na sasa sitaki kuingia hata katika uchumi, lakini kutegemeana kwamba kimoja hakiwezi kukaa mahala pake mpaka kingine kifaa. Hata ule mwezi tu unahusiana na bahari, kupwa na kujaa na nini na vyote vile, na mwezi ukiandama na mwezi mbala mwezi, wavuvi watakuambia bwana, mwezi umefika mahali fulani bwana, hakuna samaki, lakini kipindi fulani samaki watakuwepo na nini.
Kweli.
Sasa uhusiano wa mwezi na bahari, bahari tuliokuwa nayo hii inaathiriwa na mwezi pia. Kwa hivyo hata mvuvi anaathirika na mwezi. Na ndio utaona ibada nyingine zinaambatana na miezi. Utaona hata mwili wa mwanamke unaambatana na miezi vile vile, inaweza kuathiri kwamba mwezi ukifika mwezi huu ukifika huu athari gani anapata. Sasa uhusiano baina ya viumbe, nipe nikupe, na masomo ya chini kabisa ya watoto wa shule kwamba tunatoa carbon, sisi tunapokea oxygen, na kuna miti inayotoa hiyo hewa safi ya oxygen, umeelewana, ambayo tunaihitajia. Sasa wewe ukiondosha mimea ambayo inatoa oxygen unahatarisha hali yako wewe, sio? Na hewa chafu unayoitoa mimea inahitajia. Kwa hiyo wewe unaihitajia na yenyewe inakuhitajia. Sikiliza aya hii ya Qur'an. Mungu anasema wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzunin, na tukaotesha katika dunia hii kila kitu, kila kitu mauzunin, kwa mizani, kwa kipimo. Sasa kila kilichooteshwa kimeoteshwa mauzunun. Sasa kwa yule anayejua Kiarabu, mauzunun ni ismu mafuul, yani kimefanyiwa hivyo, kimewekewa mizani. Kwenye lugha yetu utasema ni shamirisho, lakini shamirisho ni ile mafuulun bihi, lakini ni kitendo kinachoashiria kwamba kimeandaliwa kikafanywa vile kwa mizani na balancing. Kwa hiyo ukipunguza miti ukakata ovyo, unaharibu mizani, kwa sababu Mungu anasema ameotesha kila kitu katika ardhi hii kwa mizani, kwa kipimo. Haya, wewe ukikata vilivyooteshwa na Mungu, maanake ni miti ya asili, sio wewe ulioipanda, unaondoa, unaharibu mizani.
Taelemea.
Yani lazima sasa tukisema mizani ile unaiharibu, maanake ni kwamba ile mizani, mvua zitapungua, maisha, hali ya hewa itakuwa ngumu. Ndio unaona katika nchi zilizoendelea hawezi kujaza mji bila kuacha maeneo ya wazi. Utaona kila mahali pana mashamba yanaondolewa, watu wanani. Katika maeneo ya Njiro hapa Arusha ni maeneo yenye ndege wengi na miti mingi. Tukikata miti yote kwa nini? Hawa ndege hawa watatoweka, hali ya hewa itabadilika, patakuwa na joto. Lakini kuna kuacha mapori, kuna kuacha nini ili mwanadamu aendelee kuishi. Ndio maana kuna mapori yanaitwa tengefu, yanaachwa kwa sababu ni muhimu sana kwa maisha yetu. Tunahitajia mbao bwana, tunahitajia kuni, lakini na tunahitajia kuishi pia. Lazima mapori yote utoka hapa Kondoa na utoka mwanzoni huku nyuma mpaka unakwenda masafa marefu upande wa kushoto, ni pori kubwa tengefu limetengwa na maeneo mengine. Na utaona sasa dunia inasimamia kwamba msiharibu, kwa sababu tabia uharibifu wa mazingira ni tabia ya kitandawazi, hatuathirika aliyeharibu tu, inaathiri dunia yote kwa ujumla. Sasa kwa mukhtasar, Mungu ameweka kipimo katika kila kitu, na kuharibu kile kipimo ni kuharibu mazingira. Kuharibu mazingira ni kuathiri maisha yako ya mwanadamu.
Na Dr. Abdurazaki, pengine kuna uhusiano gani wa kiroho kati ya mwanadamu na maumbile kwa mujibu wa Uislamu?
Uhusiano wa kiroho.
Wa mwanadamu pamoja na mazingira,
Sasa si tuseme tu kama umekusudia uhusiano wa kiroho kwa maana uhusiano usioonekana, bila shaka ndio huu, kwa sababu sisi hatuoni sisi tunafaidika vipi kutokana na viumbe vile, lakini tunafaidika na dunia imerealize hilo.
maumbile.
Sasa kama unakusudia mahusiano ya kiroho kwa maana ya kiibada na uhusiano na Mungu, hilo ni jambo moja. Lakini kama unakusudia ya kiroho kwa maana uhusiano ambao hauonekani, vyote vipo. Mahusiano ya kiroho kwa maana ya kwanza, tumesema hivi vyote viko katika ibada na vinafanya ibada. Kuna watu katika wanaoamini kuhusu masala ya tawassul na shafaa, hizi ni concept za Kiislamu zinahitaji kufafanuliwa. Utagundua kwamba hata kupanda miti katika maeneo ya makaburi Maua na nini, kwa sababu kuna tasbihi, vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Pale umemzika ndugu yako ukaamua kupanda mimea pale, kwa sababu ile inamsabihi Mwenyezi Mungu. Inshallah. Kwa hivyo kama kuna uhusiano ni kama hivyo, kwa kuwa vinamsabihi Mwenyezi Mungu, na pale ulipokaa wewe, mahala popote unapofanyia ibada, katika eneo lolote ile unafanyia ibada, ni eneo linakuwa na kautukufu fulani, linapata baraka kwa sababu panafanyiwa ibada katika eneo lile. Wanyama, ndege na wengine wasidhulumiwe kama wanadamu, kwa sababu ni viumbe vinavyofanya ibada. Na mahali popote pale panapofanyiwa ibada, pale pana hata sisi tukiwa tuna ukame, tunakwenda kuswali sala ya mvua, ni sunna tubebe na mifugo yetu vile vile, tufanye ibada na mifugo yetu iwepo katika eneo lile. Hii ni imesuniwa hiyo.
Uhusiano huo.
Kuna uhusiano. Kwa hivyo katika masala ya kiroho, kwa maana hiyo, hivi viumbe vinafanya ibada na kwamba hauruhusiwi kukidhulumu ila ikiwa unataka kunufaika nacho au unataka kuepuka madhara ambapo yanaweza kukudhuru. Ama kwamba kiumbe hiki bwana ni mbwa, kwa kuwa ni mbwa amepita hapo, basi watu wampige mawe huyo huyo bila kosa lolote, Kiislamu haifai. Au ni mnyama ni muue tu kwa sababu nataka kuchezea bunduki yangu, hapana.
Kuna zile dhana nyingine kwamba haya mazingira ni nature, wanajaribu kuweka watu kwamba unaweza ukavua viatu, ukashika mti, ukaushika mti ukakaa, kwamba kuna hata aina uponyaji unapatikana hapo. Mahusiano kama hayo umesha kuyasikia na pengine
Sina utaalamu nao, lakini yanasemwa. Wao wanatumia lugha ya energy.
Yes.
Hata kutembea bila viatu katika ardhi, wanasema kuna nguvu ambazo mwanadamu anazihitajia katika mwili wake. Yanahitaji utafiti, lakini hatuwezi kukataa kwamba kuna uhusiano baina mwanadamu na viumbe vingine vilivyokuwa hai na ambavyo haviko hai, uhusiano wa moja kwa moja au uliojificha. Sasa lugha ya energy na namna gani vinahitaji utafiti hivyo.
Naam. Dr. Abdulrazaki, awali ulizungumza hapa wakati tunaendelea kidogo kwamba hili tumesikia hata huyu mnyama ambao twakaka kuona ni analindwa na jumuiya ya kimataifa, kwamba si mnyama ambaye akipatikana ni miongoni mwa nyara zile zinazoitwa za serikali. Kwa nini hizi spichi tunazosema zinapotea, zinalindwa, zina madhara gani zikipotea, na zile nyingine ambazo zimepotea ambazo hazipo tena duniani, dunia imepata madhara gani?
Kwanza nimalizie hapo, nianze hapo ulipomalizia kwamba dunia imepata madhara gani, inahitaji utafiti. Sasa ndio ulimwengu wa utafiti, watu waseme tumepata madhara gani. Lakini kuwepo na species mbalimbali, hilo la kwanza tulijadili, ni kitu muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu na viumbe vingine. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kuweka vitamin zote katika tunda moja. Alikuwa anaweza kuweka harufu zote katika tunda moja. Alikuwa anaweza kuweka virutubisho vyote katika chakula kimoja, lakini ameweka katika vyakula mbalimbali. Kwa hiyo chungwa lina vitamini yake, embe lina vitamini yake, na variety mbalimbali za matunda. Kwa hivyo mwanadamu anahitajia vyote, lakini amewekewa kitu hicho, kama unasema hiyo hali ya diversification, kuwepo na makundi mbalimbali ambayo yana haja za binadamu. Vitu mbalimbali vina haja ya binadamu. Hata samaki katika bahari, samaki wana sifa ya pamoja wote, lakini wana virutubisho tofauti tofauti. Kwa hiyo aina fulani ya samaki wana madini fulani mengi, na aina fulani ya samaki wana sifa nyingine bado. Kwa hiyo hata kuna mtu samaki fulani anamkera, anamdhuru, anaweza kumletea madhara fulani, lakini samaki fulani yeye anamweza. Mbali na samaki waliokuwa maji chumvi na maji baridi, pia wana tabia nyingine tofauti. Hivyo Mungu kaviweka. Mimea mbali na kuwa tunaweza tukafaidika nayo kama miti, mambo mbalimbali, lakini utakuta kwamba kuna dawa mbalimbali. Kwa sababu watu wajue kwamba dawa zinatokana na mimea. Hizi dawa tunazozitumia sisi zinatokana na mimea, sio? Dawa mbalimbali zinatokana na mimea mbalimbali. Kwa hiyo ile mimea ina sifa mbalimbali, kila mmea una tabia tofauti na mmea mwingine. Kwa hiyo tunaweza kufaidika na mbao na magome yake na matawi yake, majani yake.
katika maeneo mbalimbali, dawa na vitu vingine. Hali kadhalika hata mwanadamu katika maisha yake, Mwenyezi Mungu kamuumba akampa pia vionjo mbalimbali. Hakutupa vionjo vya aina moja sote.
Naam.
Sio kila unachokipenda wewe mimi nakipenda, kwa sababu pia kaweka vitu anwai. Hiyo ni katika rehema ya Mungu, ni katika rehema ya Mungu. Harufu inakukera mwingine inamvutia, tunda unalopenda mwingine linamvutia. Hii inamfanya kila mwanadamu sio kama wanavyosema awe special, bali kila mwanadamu ni unique. Yani kila mwanadamu ni wa kipekee. Na hii dhana inakufanya kwamba hakuna mbaya totally wala hakuna mzuri totally, bali ni kitu, ndio maana tunasema beauty ni kitu relatives, kwa sababu vionjo vya watu ni tofauti na ni katika rehema ya Mungu.
Nishani.
Sasa wewe yule ambaye unamuona wa nini mwenzako anasema nitampata nini, ndio lugha ya vijana, sio?
Ni kweli.
Lakini kinachokufanya vile ni nini? Vionjo tofauti. Na harufu zimewekwa kwa sababu aina ya binadamu pia ni tofauti. Sasa kila mwanadamu anaweza kufaidika na jambo katika engo fulani pasina engo nyingine, na vyote hivi ni muhimu kwa mwanadamu.
Naam.
Mahitajio ya mwanadamu ni tofauti, kwa hivyo tumewekwa variety mbalimbali na spishi mbalimbali kwa ajili hiyo. Sasa kwa mfano, wale wanyama ambao wanakula wanyama wenzao, kwa nini hawawamalizi?
Swali muhimu.
Kwa sababu ya ile balance Mungu aliyoiweka. Na utagundua wale wanaoliwa wanazaliwa wengi sana, na wale wanaowala wanazaliwa wachache sana. Na lau kama wasingekuwepo hao wanaokula wale, hawa wangekuwa wengi, wangeharibu mazingira. Sasa wewe unaweza ukasema mimi simba wa nini, lakini simba anakusaidia wewe indirect. Kuwepo kwake kuna maeneo anakusaidia. Kwa hivyo tungekuwa na nyumbu wengi, wangefikia mahali namna wanaozaliana wangeharibu mazingira. Lakini Mungu ka balance, kaeka wanyama wanaopunguza idadi ya mbu na ni nyumbu, na wao wanaendelea kuwepo. Sawa. Sasa tunataka tuelewe kwamba species mbalimbali, ikipotea species moja italeta katika ecosystem tatizo. Ile hali ya kutegemeana itapotea, ule mfumo utaharibika.
Ni kama kina mbwa hawa, lakini wana madhara.
Naam, bila shaka, lakini kuna faida pia nyingine hatujazijua bado, ni swala la utafiti.
Hatujaamua kufanya utafiti wa kina.
Kwa hiyo utafiti lazima ufanyike. Naam.
Naam, Dr. Abdulrazaki, tukiwa ni mwanzo wa mada yetu hii na tukitoa nadharia mbalimbali, kwa nini harakati za mazingira kwenye ulimwengu wa Kiislamu hazina nguvu kama harakati nyingine za kijamii, uchumi, au kuna upungufu wa elimu?
Naam. Hilo la mwisho, tatizo la wanasema Islamization of knowledge. Hii elimu ya kisasa itie katika miwani ya Kiislamu. Hilo ndo tatizo. Sisi tumebezi upande ambao mtu wa sasa hivi anashindwa kutuelewa, anatuona kama tunazungumza karne 14 zilizopita wakati tuko katika karne hii. Kwa hiyo ni kufanya kuzisilimisha elimu, Islamization of knowledge. Sasa mimi nakupa mfano.
Naam.
Mungu anasema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Kwa hiyo maji ni muhimu. Kwa nini tusizungumze kuhusu maji? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Qur'ani inasema tumefanya kutokana na maji kila chenye uhai. Hata wakienda katika sayari za huko kwenda kutafuta kama watu wanaishi, hawatafuti wanyama, wanatafuta kuna maji, hakuna maji. Kwa sababu maji yakiwepo uhai upo.
Sahihi.
Hata wewe ni maji, kwa sababu ya kile kilichotoka kwa wazazi wako vikakutana ni maji maji. Kwa hiyo maji ndiyo yaliyokutengeneza. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa udongo akaweka mfumo endelevu. Na nikisema endelevu, sustainable, sustainability lazima tuijadili katika mazingira, ni kitu muhimu sana, kwa sababu hakuna mazingira bila sustainable development. Sasa kama hatuwezi kuzungumza maji, Qur'ani imezungumza nini kuhusu maji? Usafi, Qur'ani imezungumza nini kuhusu maji? Hayo ndio mazingira. Yaani mazingira ni suala la usafi vile vile. Namna gani unajiweka wewe katika, yani hayo ni mazingira.
Ndio.
Nataka kusema wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba. Mungu ameumba kila kinachotembea katika ardhi kwa maji. Katika hivyo kuna ambao vinatembea kwa miguu miwili, Kuna vinavyotembea kwa miguu minne, kuna vinavyosota kwa tumbo kama nyoka na nani wale
Wenzio wengine
vinatembea kwa tumbo, mijusi na wengine mamba
wengine miguu mingi kina jongoo,
Kisha Mungu anasema yakhluqu Allahu ma yasha. Sasa Mungu anaumba anachokitaka, lakini anakadiria kila kitu. Hawa wanyama wametajwa, wameumbwa kwa maji. Haya maji yana nafasi gani? Ni hairuhusiwi, ni makuruhu mtu kwenda kukojoa katika maji hasa yaliyosimama katika Uislamu, kuharibu vyanzo vya maji. Hata katika vita, katika sheria wamesema ulama, ni makosa kutia sumu maji,
hata kama jeshi la maadui liko vipi,
hata kama ndio kama ambavyo haufai kuwanyima maji watu.
japo mpo kwenye vita.
Naam, ndio mjukuu wa Mtume Imam Hussein amewapa mpaka wanyama maji, haki ya mnyama kupata maji katika Uislamu, ambayo ni tatizo ni kubwa sana la maji duniani, na hata inawezekana pakatokea vita kuhusu maji na vyanzo vya maji duniani.
Na
Kwa hiyo kwani tuende mbali, wewe Tanzania tu na Misri na nani tumeshakusikia kwamba vyanzo vya mto Naili ni kwetu, lakini hatuna mamlaka na vyanzo kwa sababu wakoloni walikuja wakaweka sheria za kuhakikisha haya maji mpaka kule Misri watu wafaidike navyo. Haya wale ambao ni vyanzo sasa wamefungwa na sheria zilizowekwa tangu zamani. Kwa hivyo mto Nile unapita nchi ngapi? Kwa hivyo hizo zote watu wangapi wanafaidika na mto Nile? Unawezaje kuzuia haki za hawa wote mathalan pasitokee vita? Kwa sababu mto Nile tulikuwa tukisoma zamani, nadhani ilikuwa O level, A level, wanasema Misri ni mto Nile na mto Nile ni Misri jadili. Ilikuwa ni swali la kihistoria hii. Kwa hiyo utoe vifungu vyote kwamba unapata samaki, unapata usafirishaji, unapata umeme, tunafanya kilimo, tunapata. Kwa hiyo utatengeneza pointi kama 10 10 na za kuonyesha kwamba namna gani mto Nile unasaidia watu wa Misri. Sasa Qur'ani inazungumza kuhusu maji na umuhimu wa maji, na maji yasichafuliwe. Kunajisi maji ni kuchafua maji, hairuhusiwi. Sasa kutaka kuislamize elimu hii kutakufanya wewe uweze kuwafahamisha walimwengu kwamba Uislamu haujachelewa, uko mbele, tena ulikuwa advanced kabla ya walimwengu hawa. Naam.
Na sasa pengine kukaa kimya kwa wanazuoni juu ya uharibifu wa mazingira ambao unaonekana kwa macho ni aina ya kushindwa kwa wanazuoni.
Hapana, si kwamba hawajaandika kabisa. Suala ni kwamba hapajatiliwa mkazo kiasi hicho. Mimi ni katika watu wanaoamini kwamba sisi tunahitajia approach mpya katika zile siku zote za kimataifa. Lazima tuzungumze kwa miwani ya Kiislamu, kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa mfano, siku ya mtoto duniani lazima tumzungumze mtoto kwa mtazamo wa Kiislamu. Siku ya mwanamke duniani lazima tuzungumze mwanamke kwa mtazamo wa Kiislamu. Siku ya mazingira, siku ya happiness, furaha duniani lazima tuzungumze. Siku ya amani duniani, ilitakiwa sisi tuhakikishe kwamba mimbari ya Waislamu kote duniani zikifika zile siku za kimataifa lazima isipite ila makhatibu katika alal aqali katika mimbar za Aljuma watazungumza kile kilichokuwa duniani kwa mtazamo wa Kiislamu, ambao ni mambo mengi. Ukitaka kuzungumza mtoto katika Uislamu, concept ya mtoto, concept ya kijana ni nani, utazungumza series ya mazungumzo kwa mtazamo wa Kiislamu. Mazingira, siku ya furaha duniani ipo, wanadamu wana dunia wana furaha kweli? Hatuzungumze furaha imetajwaje katika Qur'ani, as-saada na huzuni na vyanzo vinavyoweza kumfanya mtu awe na huzuni na awe na furaha kwa mtazamo wa Kiislamu. Kwa hivyo hilo ndio linalotakiwa. Kwa hiyo hatujatia kipaumbele tu katika haya mambo, lakini si kwamba Qur'ani haijayazungumza. Naam.
Na Dr. Abdurazaki, pengine Uislamu unaangaliaje uwiano kati ya maendeleo ya kiuchumi na mipaka ya kimazingira?
Ndio kiini cha tatizo. Maendeleo ya uchumi, mipaka ya mazingira. Ni swali umelileta vizuri sana, kwa sababu lengo la kuexploit, lugha ya wenzetu exploitation of environment, wao wametumia lugha unyonyaji wa mazingira, kwa maana maendeleo hayatoki nje ya mazingira,
Ni kweli.
kwa sababu unatafuta maendeleo wewe unachimba mafuta ghafi, unachimba madini, Unachimba kwa ajili ya kutengeneza barabara, ni mazingira yale, sio? Kilimo chako mara nyingine unatumia kemikali mbalimbali, shana, ni mazingira. Vyote hivi vinahusu mazingira. Kwa hivyo mazingira ambayo tunayanyonya, hata ukiamua kujenga nyumba unakwenda kukata miti, ni mazingira hayo. Kwa hivyo uwiano baina ya mazingira na maendeleo ni mkubwa sana, bali sababu ya kuwepo na mjadala kuhusu uhifadhi na utunzaji wa mazingira ni kwa sababu mwanadamu amekwenda kasi sana kuyapigania yanayoitwa maendeleo bila kujali anafanya nini kwenye mazingira.
Uwiano.
Hakuna uwiano, hakuna balance hiyo. Kwa hivyo kasi yake ni kubwa sana ya kuyatumia mazingira na kuyaharibu kwa hoja ya kutafuta maendeleo, kiasi kwamba atafikia mahala mbio zake zitaishia sakafuni, kwa sababu anahatarisha maisha yake. Na ndipo pakaja na dhana ya sustainable development. Dhana hii ilikuja katika suala la mazingira, yani maendeleo endelevu. Na watu wengi wanatamka hili neno lakini hawajui maana yake. Maana ya maendeleo endelevu ni matumizi ya mazingira kutafuta maendeleo kwa kizazi kilichopo bila kuathiri mustakbali wa kizazi kijacho. Ndio maana ya sustainable development. Yani tunawezaje kuyatumia mazingira, kwa lugha ya wenzetu kuyanyonya, kutafuta maendeleo bila kuathiri kizazi kijacho katika maendeleo yao. Sasa kama tutayanyonya mazingira kiasi kwamba tukaharibu, kizazi kijacho hakitaweza kulima ardhi kwa sababu imeshaharibika kwa sumu, haina rutuba tena. Lakini sisi tumeshapita sasa, tumepata tulichokitaka. Hawataweza kuvua samaki baharini wala ziwani wala katika mito kwa sababu samaki watakuwa tena hawana uhai. Tumepiga mabomu ya sumu, tumetumia sumu kuvua, tumefanya kila kitu kiasi kwamba spishi mbalimbali zimekufa. Kizazi kijacho kitakosa, akitopata.
Samaki. Tumetupa plastiki.
Mvua zitaacha kushuka kwa msimu na misimu itaharibika yote kwa sababu tumekata miti vibaya, tumeharibu kwa gesi na hewa chafu tumeharibu.
Ozone.
Kwa hivyo msimu hautabiriki. Kipindi tunachokitarajia ni cha baridi, jua linaweza likawa kali. Kipindi cha mvua tutaandaa mashamba, mvua isinyeshe, na ikinyesha itakuja kwa kasi, upepo utakuwa wa kasi sana, vina vya maji vitakuwa vimezidi kwa sababu barafu zimekauka katika uso wa dunia, maeneo ambayo yalikuwa na theluji, wana barafu sana. Kwa hiyo ndo hayo utaona pepo zile zinakwenda mpaka kasi ya kilomita 200 kwa saa, na ng'oa majumba na magorofa yanaanguka na nini, kwa sababu ile mizani imeshaharibika. Mungu kaweka mizani, sisi tumetoboa hapa, tumetoboa hapa, tumevunja hapa, ile balance imepotea. Sasa pale maendeleo hayana maana kwa sababu hayako sustainable, sio endelevu, ni maendeleo ya leo bila kujali kesho. Ndio mjadala wa maendeleo endelevu ukaibuka hapo, kwamba maendeleo yetu lazima yawe endelevu. Na yawe endelevu vipi? Yawe yanatunza mazingira kwa ajili ya kesho.
Au wengine. Na dokta, ndo hapa hapa kuna hii dhana sasa hivi tunasikia ya mbegu za GMO nadhani kitu kama hicho, kwamba mnatumia mnalimia zile mbegu lakini baadaye zinaweza ile ardhi ikapata shida kwenye mbegu nyingine. Sijui na ushasikiliza hayo, lakini ndo hayo maendeleo tunapoenda. Sasa kizazi cha kesho kinaweza kwenye masuala hata ya chakula kikapata shida.
Hili tumelizungumza sana kwamba tatizo letu ni nini? Tatizo letu ni kwamba tunataka kinachoitwa maendeleo kwa haraka sana. Kwa mfano, mimi nataka kulima dengu. Kuna dengu za kienyeji za asili ambazo ni organic. Zile nikilima zitachukua muda mrefu sana shambani, na nikivuna kwa heka moja nitavuna kiasi kidogo sana.
Ndio. Ndio.
Mimi naletewa mbegu za kisasa, zinaitwa za kisasa, zitachukua muda mfupi sana katika shamba, lakini pia kwa heka moja nitavuna mara mbili mara tatu, pengine hata zaidi, alafu nitauza, nitapata pesa nyingi.
Ndio.
Sasa mwanadamu unapomwambia hivyo atakwenda kwenye lipi?
Ndio.
Atakimbilia hizi za haraka na pesa nyingi. Ndio yale ng'ombe wa kutolea lita 2 kwa siku na mwingine akutolea lita 20 kwa siku. Kwa hivyo ni haya tunayoyasema kwamba haya maendeleo unayoyakimbilia ya haraka haraka unasahau kesho. Ardhi nyingi inakufa kwa sababu ya kutumia kemikali, kutumia sumu, kutumia tuseme mbolea za viwandani, sio zile mbolea za asili. Ukienda Upareni huko Uchagani, mavi ya ng'ombe yametumika sana kustawisha migomba na bila madhara yoyote. Lakini sasa hivi nani anataka mbolea za kienyeji? Nataka mbolea zenye kemikali ambazo kila baada ya miaka kadhaa ile ardhi inaitwa imechoka. Yani inakuwa ardhi haina uwezo wa kustawisha tena, haina rutuba ya asili, kwa sababu kuna vimelea vingi tumeviua kutokana na kemikali.
Sawa sawa.
Sasa hatari yake ni nini? Ni kwamba hawa watu wanatizama biashara. Wakishaua minazi yetu ile ambayo inasemekana inatumia muda mrefu mpaka kuzaa, tukaletewa minazi hii ya muda mfupi, na yenyewe pia ni mifupi, haina kero hata kupanda.
Ni kweli.
Mtu maanake unasema kukwea, sio kupanda.
Ni kweli.
Kule kukwea pia mtu hachukui, hata mwanamke anaweza kukwea.
Aika stuli tu atoa.
Ehe. Sasa hii kwanza ina maradhi mengi. Chukulia mfano tu korosho. Korosho ambazo ni za kisasa, utapiga dawa kupita maelezo. Kama wewe umepanda korosho hautaki kupiga madawa, huvuni. Huvuni. Utaingiwa na ukungu na wadudu hawa na nini. Kwa hiyo kuna misimu ya kupiga dawa. Na maradhi yanajulikana, lakini yanaweza kuibuka ghafla na upepo mwingine usioyajua. Kwa hiyo ni madawa mbele kwa mbele mpaka uvune.
Na haya maradhi ni yamezuka karibuni, na zamani mfano kama kwenye hizo korosho na zilikuwa zinapatikana.
Hatujui, kwa sababu anayekuuzia mbegu za asili za kisasa ndiye anayeuza madawa, ndiye aliyebuni madawa.
Sahihi. Tumeanza kucheza hapa.
Lakini mbali na kucheza, kitu organic kina uwezo zaidi kuliko kile kilichobuniwa.
Pitia na maktaba maabara.
Naam, kwa hiyo kuku wa kienyeji na wa kisasa ni tofauti uwezo wao wa kupambana na maradhi. Sasa sisi tunakuja kukoloniwa katika ardhi, kwa sababu ukisema nchi unazungumza nchi ni ardhi na rasilimali zake, nchi ni watu, nchi ni mamlaka. Ikiwa mna nchi lakini hamna ardhi, japo ni ardhi mnayolima lakini hamuwezi kuitumia bila wao, ni ukoloni mbaya sana. Nadhani tumeelewana kwamba ardhi ni ya kwako, lakini kilimo ni chake. Mazao asipokupa wewe aina yake huwezi kulima, asipokupa madawa huwezi kulima. Ikifa ardhi ile huwezi kuendelea kuitumia mpaka uiache iweze kurejesha ile nature yake baada ya miaka kadhaa, ndio uweze kuja kuitumia tena. Sasa huu ni ukoloni mwingine ambao tutakuwa ni watumwa wa mimea na madawa ya kisasa, kiasi kwamba tunakosa uhuru katika ardhi zetu wenyewe. Na ile hapa Arusha kuna taasisi ya miaka mingi sana ya serikali ambayo inatunza mbegu na mimea. Sasa zimebaki tu kama vile maonyesho kwamba mbegu za asili zimehifadhiwa. Suala, tunaweza tukazirejesha upya, tuanze kuzitumia? Kuna mkulima yuko tayari anataka? Hakuna. Lakini wanakaa kuzitunza kwamba sasa zisipotee. Naam.
Dr. Abdulrazaki, tukiwa tuko mwisho mwisho wa kipindi chetu, kuna dhambi nyingi sana kwenye Uislamu tumekuwa tukizisikia. Ukifanya hivi madhara yake ni hii, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Je, uharibifu wa mazingira unaweza kuchukuliwa kama aina ya dhambi pia kwenye Uislamu?
Kuna hadithi mbalimbali zinazoashiria. Unajua tukisema uharibifu wa mazingira nataka tuelewane sana. Ndio maana nikasema tuna mjadala mrefu. Tumesema nini maana ya mazingira? Mwanadamu si mazingira?
Mazingira
Vinavyomzunguka mwanadamu vyote akiwemo mwanadamu mwenyewe. Hasa kumuua mwanadamu ni dhambi, si dhambi?
ni dhambi.
Ya, mtu atashangaa akisema ukimuua mwanadamu umeharibu mazingira. Ni kweli. Kutia sumu kwenye vyanzo vya maji, kuchafua vyanzo vya maji wanavyotegemea watu wote ni kosa. Hadithi maarufu inayonukuliwa katika visa vinavyonukuliwa kuhusu Bwana Mtume ni mwanamke ambaye ameingia motoni kwa sababu ya kumuua, kumtesa paka. Akamzuia, akamnyima chakula, wala hakumwachia kwenda kutafuta chakula yeye. Mtume akasema ataingia motoni. Kwa sababu hakuna sababu ya kumfanyia kiumbe hivyo. Kama ni kiumbe anayekudhuru, Mwanadamu anaweza kumuondosha. Ndio tunapiga dawa, tunaua mbu, maana tusipowaua watatuua sisi. Nzi anaweza kuleta maradhi, kuambukiza, sio? Tumeruhusiwa. Lakini kumdhulumu, ndio maana sheria ya Kiislamu inasema kwamba kumpiga mnyama kwamba unataka kumuua tu kwa sababu unataka kusikia burudani kumuona anavyokufa ni haramu, haifai. Unapompiga mnyama unataka kumla au kufaidika naye kwa njia nyingine, inajuzu. Sasa kwa hivyo tukisema kuharibu mazingira ni jambo, kuna maeneo ni dhambi, kuna maeneo ni makuruhi. Kwa mfano kukata mti, kujisaidia chini ya mti wenye matunda ni makuruhi katika sheria ya Kiislamu. Kwenye vita usikate mti. Mtume amesema katika hadithi ya ajabu kabisa yanukuliwa na Waislamu kwamba lau kiama kingesimama na mkononi mwa mmoja wenu kuna mche alikuwa anataka kuupanda mche na aupande. Hasa kiama kinasimama apande wa nini? Lakini Mtume amesema hivyo. Kiama kinasimama alafu mmoja wetu alikuwa na mche mkononi anataka kuupanda na aupande.
Licha zilizala lote,
Apande. Na katika sadaka muhimu ni kupanda mti watu wakafaidika nao, ni sadaka jaria. Manake thawabu. Umepanda mti wakala watu matunda. Kila atakayekula katika mti ule wewe utakuwa unapata thawabu.
kwa faida za moja kwa moja au zisizo za moja kwa moja, bila shaka unapata faida.
Na unapata faida. Na.
Sasa kwa kumalizia, Dr. Abdulrazak Amiri, ni ipi kauli yako kwa umma unaoamini dunia ni ya mpito, hivyo hawana sababu ya kuitunza kwa nguvu?
Kwanza kama waliotangulia wangefanya hivyo tusingepata pa kuishi sisi.
Ndio
Ukishasema ni ya mpito. Mzee mmoja aliulizwa kwamba wewe unapanda mtende huu na umri wako ushafikia hivi, sasa utakula lini? Akasema waliokuwa kabla yetu walipanda tukala sisi, na sisi tunapanda watakaokuja baada yetu watakula. Kama ikiwa kila mmoja akisema ni pampito alafu akapaharibu, hakuna atakayepita pia, hapata kuwa pampito tena, kwa sababu kizazi chetu hakitopata pa kuishi,
hiki tunachoenda mbio kukisomesha.
hakitopata pa kuishi. Na ndio maana sasa hivi tunazungumza kwamba mazingira yanatishia uhai wa mwanadamu. Ni katika hatari kubwa zinazomwandama mwanadamu duniani sasa hivi ni uharibifu wa mazingira. Watu wanaoishi maeneo kama ya kwetu ambayo ni maeneo ya kanda za juu ambapo hali ya hewa ni nzuri. Tizama hali ya hewa ilivyokuwa sasa hivi. Kwa sisi tuliozaliwa ukanda huu wa kaskazini tunafahamu mlima Kilimanjaro ukiuona zamani ni kama umevaa kilemba cheupe. Utizame sasa hivi. Angalia kiwango cha joto kinakwenda 30 na hivi juzi nilikuwa Kilimanjaro Moshi, kiwango cha joto kilikuwa 35 degree centigrade, ambapo Dar es Salaam ilikuwa 34. Watu wote wanalalamika hali hii. Viwango vya kansa vimezidi duniani kwa sababu ya jua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, tumeifanya mbingu kwamba ni sakafu, ni dari iliyohifadhiwa. Dari hiyo, dari tushaitoboa, nyinyi mnaita tabaka la ozoni. Hakuna, imeitwa mahfudha, yenye kuhifadhi. Sasa haina hifadhi tena. Sasa wewe hatari unasema kwamba hapa tunapita tu, kwa hivyo fanya unalotaka. Maana yake ni kwamba hakuna atakayepita baadaye, maisha yatakuwa magumu. Ndio maana kuna takwimu za ajabu sana tutakuja kuona baadaye kuhusu idadi ya spishi zilizokufa duniani. Spishi nyingi sana zimekufa. Kwa hivyo maisha ya mwanadamu yako hatarini. Sisi hatuwezi kuishi bila hizo spishi kabisa kabisa, hatuwezi. Ndio zinatufanya tuishi. Wewe huwezi kuishi bila mimea, huwezi kuishi bila matunda, huwezi kuishi bila wanyama, huwezi kuishi bila vyote vinavyofanya uishi wewe. Ukiviondosha wewe hauna uhai tena. Ndio wao wana ibara wanasema yatunze ya kutunze. Unapoyatunza mazingira unajitunza wewe kwa hakika. Kwa hivyo hiyo ni lugha ya mtu ambaye si muelewa, kwa sababu sisi tunatakiwa na dini yetu, tunatakiwa na akili zetu, tunatakiwa na ulimwengu tuhakikishe mazingira na tuzingira sisi ni mazingira safi, ni mazingira ambayo yanaweza kuendelea kutuhudumia. Wewe mwenyewe katika mwili wako umejaa wadudu wengi sana, vijidudu vingi sana, ambavyo vikifa hivyo vijidudu huwezi kuishi kwa sababu ni kinga kwako. Kuna dawa unazokunywa kuongeza hao wadudu. Mwanadamu katika mwili wake ana vijidudu vingi sana ambavyo havionekani mpaka kwa mashine. Vile vijidudu ni wanajeshi.
Ni askari. Hata dawa nyingine ni kuleta vijidudu vya kupambana na vijidudu vilivyokuwa kwenye mwili wako vinavyokuletea maradhi, virus, fungus na bacteria.
Na mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Tuzungumze, kufika hapa hatuna la ziada. Waarabu wanasema wakati ni upanga, ukishindana nao utakukata. Lakini wenye ndimi za kale tunasema kukunja kwa jamvi si mwisho wa maongezi. Leo tumezungumza Uislamu na mazingira, mwanadamu akiwa mlinzi wa mazingira, mwenye jukumu la kulinda si kuharibu, kustawisha si kufisidi. Hivyo tunapotunza mazingira tunatunza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika dunia hii. Mpaka wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.